Vile ambavyo mnafahamu, wengi wameongea kuhusu barabara yetu hapa. Halo? Na najua wengine wamekuja leo sio kusikia kitu kingine, kusikia tu Maungu anasemaje leo kuhusu hii barabara. Halo? Hii barabara imetumiwa na viongozi kutafuta kura. Halo? Asa mimi chagua mimi nikipita hiyo barabara inafanya, akipita na sahau. Si namna hiyo? Na nafikiri kwamba kama kuna kitu nimeongelea juu yake ni hii barabara. Na leo nilipokuwa nakuja hapa nikasema kwamba mimi sitaogopa kwenda kule Ekwanda kuongea mambo ya barabara, manake ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwetu. Na Madam Ori amesema vizuri kwamba itakuwa ni vibaya mtu amekuja Ekwanda Primary lakini anapita barabara ni mbovu, hawezi pita pale. Nilipoingia katika ofisi, mimi kabla kuingia katika siasa nilifanya kazi na hao watu wa barabara miaka mingi. Na kabla kuingia kwa ofisi kuna mambo nilitamka kuhusu hii barabara. Mwezi wa 4 nikiwa pale Kaila Primary nikipeana basari, tulipeana hapa South. Si ilikuwa namna hiyo? Nikatangaza habari mzuri kwamba serikali ilikuwa imelipa yule mwanakandarasi pesa yote. Halo? Sindabola mbo. Kwamba yule kandarasi ambaye alifanya kazi akawachika pale Kombewa alikuwa anadai serikali takriban shilingi milioni 300. Lakini nilitangaza mwezi wa 4 kwamba huyo jamaa alilipwa pesa yake yote. Halo? Na pesa ikalipwa yote, nikatangaza kwamba baada ya wiki 2 barabara inaenda kuanza. Akakuja pale na tinga moja mzee na lori moja mzee. Kweli ama si kweli? Nasema hivi manake najua kwamba ananisikiza na asikie ombi langu ni hili. Kwamba baada ya kulipa pesa yake yote ambayo ilikuwa imekwama kule serikalini, mimi mwenyewe nilienda kumtafuta rais. Na nichukue nafasi kumshukuru rais manake alilipa yule mwanakandarasi pesa yake yote. Hakuna pesa ambayo mwanakandarasi anadai kwa serikali kwa hii barabara. Manake nilifuatilia kuona kwamba akalipwa pesa yake yote baada ya miaka kama 5 7 hivi. Baada ya kulipwa hiyo pesa, jamaa akakuja hapa, lori moja mzee, excavator moja iko ina faint. Ikakuja pale. Nikatuma vijana wangu wakuja kuangalia kazi, wakaangalia kazi. Lakini the speed of what he was doing was questionable. I went back to the minister nikamwambia kwamba ni kweli umelipa huyu jamaa pesa. Amekuja pale. But how can it be that this person wants to make sure the road is complete yet he is not capable because he lacks the ability? Nikaenda kwa yule mwanakandarasi nikamwambia, ofisa, mimi nimekusaidia umelipa pesa yake yote. Kama huwezi fanya hii kazi, basi tangaza kwamba hiyo kazi imekushinda, mwingine apatiwe hiyo kazi afanye namna gani? Afanye. Hello? We only have 5.1 kilometers. Kutoka pale barabara iliishia mpaka pale Maseno 5.1 kilometers. Mwezi mmoja uliopita, mwezi wa 8, niliandika barua kusema kwamba mimi nimekataa kazi hiyo contractor. Manake ameshindwa na kazi. Amelipwa pesa but he lacks what we call capacity. Kwamba ako na madeni mingi mpaka hata hawezi fanya barabara baada ya kulipa pesa yake. So we have a new program now ambaye tuko nayo. Na ndio manake nasukuma kwamba there was a nation ama kulikuwa na contractor Mchina aitwa China 10 ambaye alikuwa anafanya pande ile nyingine. My request is huyo jamaa akuja afanye pande hii ili kwamba yule contractor wa zamani ambaye amelemewa hataki kumuona hapa, manake kazi ameshindwa. Halo? Lakini matinga zake mzichunge. Alichukua? Achukue matinga zake akwende, sio? Manake ametudanganya hapa muda mrefu. Na sitakubali kuona kwamba hiyo barabara imezidi vile. So mimi nataka kuomba nikiwa hapa. Sitaona aibu kusema hayo, manake hiyo ndio kazi yangu kama kiongozi. Kazi yangu ni kupiga kelele na kuongea ili hii barabara ishe. Itakuwa ni aibu kubwa sana mimi kurudi hapa kuomba kura na barabara iko mbaya. Halo? Hata nifanye namna gani, itakuwa ni aibu kubwa sana kwangu kurudi hapa kutafuta kura barabara haijafanya nini? Haijaisha. Juzi Jumanne nilikuwa na neema ya kukutana naye Mheshimiwa Rais William Ruto ambaye naheshimu sana. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, ule mkora, nilitumia jina mkora, ameshinda hiyo kazi. Na akaniambia tunafukuza huyo, hiyo kazi imekuwa ni yangu kuona iko vile. And I'm praying very soon is coming back to Luanda. My prayer is akuje aanzishe ili kazi iendelee.
Kwa hivyo najua kwamba nimeomba mara mingi mtuvumilie, lakini wakasema kwamba tunasema Kiswahili nasema gani? Ngoja ngoja ufanye nini? Ngoja ngoja ufanye nini? Hiyo mama matumbo imeisha, sio? Maanake wamengoja, wamengoja, wameshindwa. Lakini natangaza nikiwa hapa kwamba kama kuna kitu ningependa kutimiza na kuna kitu ningependa kuhakikisha kwamba kimetimia ni barabara ya Maseno kwenda wapi? Kombewa. Yeye iko sawa? And I want to assure you, hapo ndio tutasimama na nyinyi kabisa. Na mimi nilimwambia rais kama angependa ni muunge mkono, afanye tu kitu moja, amalizie mi barabara ya Maseno kwenda wapi? Na aliniahidi atafanya. Kwa hivyo I want to work with him kuona kama amefanya. Kwa hivyo wale ambao wamengoja ngoja kiasi, naomba tu kwamba munipatie nafasi. Najua kwamba mmenipatia nafasi mingi na hiyo naheshimu, lakini I have a responsibility to ensure I speak the truth and I talk with the leadership of the same.
To God be the glory. And it looks like
Njia kwa
Hii ni urefu ya nyanya yangu Ateka, hata yeye akaitwa.
wake Baba kwa Yesu.
Tunaambia watoto wasikuje hapa kupaka matope kwa na wanatembea kwa, itakuwaje? Alafu dadangu wa Kisumu County mkafika huko kwa profesa na tukamuuliza si uvute mpaka huko 3 kilometers, akasema hiyo ni yenyu, lakini mmesema nini ni sheme. Sasa tunashindwa ni shome, si ndio? So if we are saying na alafu ODM mko broad based. Na juzi rais alikuwa hapa akasema atamaliza Maseno Kombewa. So mkienda ODM 20 na wale wanaenda State House na mko area hii, na kama hii barabara haiishi before election, msituongeleshe tafadhali, si ndio?